Nataka aje. Aje.
Chini.
Yes, anza.
Beni ni rafiki wa Yona na Luka. Ana miaka 63. Sifa zake. Sifa ya kwanza ni mtamaduni. Anasema kuwa watu wa siku hizi wamezitupilia mbali tamaduni za zamani. Ukurasa 58.
Luka, hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Yona, ni kwamba tu samahani. Luka, basi wazee wenzangu karibuni. Beni, asante mzee mwenzetu. Yona, tumefurahia makaribisho yako ndugu na tunashukuru. Yona, hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Yona, ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri.
Sifa ya pili ni mcheshi. Anasababisha ucheshi anaposema kuwa mjukuu wake hawezi tofautisha kondoo, mbuzi na mbwa. Wote huwaita mbwa. Kurasa 59.
Yona, hiki ni kizazi cha njiapanda cha kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wote hao ni kondoo. Beni, afadhali hao. Mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake yeye ni mbwa. Wanacheka wote.
Sifa ya tatu ni mlevi. Kando na kunywa pombe kwingineko, anakunywa pombe nyumbani kwa Luka. Ukurasa 60.
Beni anakunywa na kuiweka bilauri yake chini. Kuna nini cha kuwahia? Tabia za mjini, heri hapa kijijini. Yona, katika umaskini wetu. Beni, unazungumzaje wewe bwana? Au tayari ulishapitia mahali ukapiga begi bila mbili tatu kabla ya kuja? Beni, kawaida silewi, hata nakunywa nanyi mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa.
Sifa ya nne ni mtambuzi. Anatambua kuwa ulezi wa mjini una mashaka kwa sababu watoto huwa hawana wazazi wao huwaita mayaya na majukumu yao. Ukurasa 59.
Beni, tunalea watoto na wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha. Yona, maisha ya mjini ni ajabu, yana mbio nyingi, hata malezi haya hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya. Nyumba ni ya yaya. Luka, yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo, atafanya hivyo. Beni, ulezi wa mjini una mashaka.
Sifa ya tano ni mwenye kusema ukweli. Anaeleza ukweli kwamba tabia za mjini ni tofauti na zile za vijijini. Kurasa 60.
Beni anakunywa na kuiweka bilauri yake chini. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini, heri hapa kijijini.
Sifa ya sita ni mwenye dharau. Anawadharau mabibi wa Yona waliosoma na kuishi mjini. Ukurasa 60.
Luka, sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi.
Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafsi yake kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure. Beni: Watoto gani? Wa kike? Hawa wa Yona, hebu wataje wengine.
Sifa ya saba, mwenye hasira. Anakumbwa na hasira anapoambiwa na Luka kuwa wanao si injinia bali ni mafundi katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Ukurasa wa 63.
Yona: Basi ni uinjinia huu. Luka: Usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia. Beni amekasirika. Injinia si fundi wa mitambo. Mna nini nyinyi?
Sifa ya nane, ni mwenye majisifu. Anajisifu kuwa mwanawe ni injinia ilhali yeye ni fundi wa mitambo. Ukurasa wa 63.
Luka: Kazi gani? Beni: Mwanangu mkubwa si ni injinia? Luka: Injinia wa nini? Je, hafanyi kazi kule kiwandani wanakochinjia kuku? Beni: Kwani ujini ni nini? Si kuendeleza mitambo. Kimya. Mwanangu anaendeleza mitambo humu kiwandani. Bila yeye halifanyiki jambo. Ni injinia wa kutegemewa. Luka na Yona wanacheka.
Sifa ya tisa, ni mwenye masengenyo. Anaendelea masengenyo kwa kusema kuwa Neema na dada zake wamechukua Sara na kumpeleka jijini na kumwacha Yona peke yake. Ukurasa wa 61.
Beni: Ndivyo alikuja hivi alivyokuja lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa akinywa uji hapa kijijini, lakini ona sasa wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Sifa ya 10, ni mchochezi. Anajaribu kumchochea Yona kuona kwamba ni vibaya kwa mkewe kwenda kuishi jijini na kumwacha kijijini akiwa hana mtu wa kumpikia chakula. Hata hivyo, Yona anapuuzia mbali uchochezi wa kusema mkewe ameenda jijini kwa matibabu. Ukurasa 61.
Yona anaanika. Si kweli, mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu. Beni: Ndiyo ni mgonjwa lakini mume ambaye ni mwanaume kweli hangoji kuelezewa kinafanyika nini. Ashirikishwe katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume si angekushuturisha na hata hakujua unahitaji kula.
Tufike hapo tutakamilisha.